Huu.
Vyama vitatu vya wafanyakazi katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Masinde Muliro MMUST vimetoa ilani ya mgomo wa siku 7 vikiutaka uongozi wa chuo hicho kusitisha mara moja mkataba wa bima ya matibabu na kampuni ya Kenyan Alliance Insurance Company Limited. Vyama hivyo UASU, KUASU na KUDHEIHA vinadai huduma za matibabu zimekwama kwa miezi kadhaa, huku wafanyakazi na familia zao wakikosa huduma katika hospitali mbalimbali kutokana na madai ya kutolipwa kwa kutoa huduma. Viongozi wa vyama hivyo wanasema hali hiyo imeweka maisha ya wafanyakazi hatarini na kudai baadhi yao wamepoteza maisha baada tu ya kushindwa kupata matibabu kwa wakati ufaao. Wamemtaka naibu chansela kutotoa malipo yoyote zaidi kwa kampuni hiyo.
Laissez-faire way of doing things with a lot of aloofness, that one we are putting out to a stop. And next week, we know there are even some exams going on, supplementary exams, and we are saying next week on a such a day, we shall paralyze everything if things are not put in order.
There is stagnation of activities in this university in light of there not being a full council. Therefore, we want to plead again with the Cabinet Secretary to go ahead and appoint the remaining members of the council in order to enable this institution move forward.
There are presidential cartels of presidential appointees who are invading this university in tendering processes and recruitment processes. Like we are speaking to Kai, the way they were procured, it was irregular. And record has it that even the due diligence reports spoke adversely on Kai, but ultimately they were given the job because of invasion by cartels.